PSPTB ni nini? Ni taasisi ya serikali iliyopo chini ya Wizara ya Fedha iliyoanzishwa kwa sheria namba 23 ya mwaka 2007. Imeendelea kuwa imara kwenye kusajili na kusimamia mienendo ya wataalamu kwenye mnyororo wa ununuzi na ugavi, kuendesha mitihani ya kitaaluma, kujenga uwezo wa wataalamu wa ununuzi na ugavi, kutoa huduma za kiushauri kwa serikali na sekta binafsi katika masuala ya ununuzi na ugavi. Kama ilivyokuwa kwa mwaka uliopita, mbele ya Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba, kama ilivyoandaliwa kiustadi na kuleta tija kwenye sekta ya ugavi nchini. Kongamano la mwaka huu linafunguliwa hapa na Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, na limewakusanya nyote na tunafurahi kwa uwepo wenu hapa siku ya leo. Tunaposema kusajili na kusimamia mienendo ya wataalamu wa ununuzi na ugavi na kuendesha mitihani ya kitaaluma inayofanyika mara kwa mara kwa ajili ya uboreshaji wa sekta, tunapozungumzia kujengea uwezo wa wataalamu wa ununuzi na ugavi kwa ajili ya kesho inayokuja kwa kasi, tunapotoa huduma za kiushauri kwa serikali na sekta binafsi katika masuala ya ununuzi na ugavi, PSPTB kama bodi ya wataalamu wa ununuzi, na hayo ndiyo majukumu yetu. Kila siku bodi imeendelea kuonesha kuwa wao ndio waasisi na waendeshaji wa mikutano hii. Ni wao ndio wanaopambana kutwa kucha kuhakikisha kuna mabadiliko kwenye sekta ya ununuzi na ugavi. Ubunifu huo umepelekea kuongeza idadi ya washiriki kila uchao. Wataalamu wapo ili biashara ikue na Tanzania kama nchi ipate faida na mapato kupitia ugavi. Wataalamu wa sekta za umma na binafsi tumewakusanya pamoja kuhudhuria kongamano hili muhimu. Lengo ni kuwajengea uwezo na uelekezi katika kupanua sekta ya ununuzi na ugavi nchini. Safari hii tunaenda mbali, ni kongamano lenye vingi kuliko zote zilizopita huko nyuma. Ni mwendelezo wa uchapakazi na umaridadi wa kuandaa matukio muhimu kama haya. PSPTB imejidhatiti kuhakikisha sekta ya ugavi nchini inakuwa kwa kasi na kwa ustadi uliotukuka. Tumejitangaza kwenye nafasi mbalimbali na kuipa ukubwa unaostahiki. Sisi kama taasisi na watu weledi wa kutosha juu ya biashara ya ununuzi na ugavi Tanzania, tunafanya usajili kwa mawakala na taasisi zinazotoa ushauri au huduma katika maeneo ya ununuzi na ugavi. Tunafanya kazi kama mawakala wa ununuzi na ugavi nchini na duniani kote. Ndio mrithi halali wa Bodi ya Taifa ya Usimamizi wa Vifaa iliyoanzishwa mwaka 1981 chini ya utoaji wa sehemu ya 3 ya sheria namba 23 ya mwaka 2007. Lazima utambuliwe na uwe na haki ya kufanya kazi kama mtaalamu wa ununuzi na ugavi au fundi ikiwa mtu huyo ni amesajiliwa kihalali chini ya sheria inayosimamiwa na PSPTB. Historia inayofurahisha kusoma vizazi na vizazi kuhusu ununuzi na ugavi hapa nchini. Kwa ajili ya maslahi ya PSPTB imeandaa hili kongamano ili kuzindua waliojisahau, wale waliokuwa wanadhani sekta hii ipo nyuma, sasa wawe macho kwamba PSPTB tupo kazini. Sauti tofauti zenye mamlaka na wajuzi kutoka sehemu mbalimbali tupo hapa Arusha. Wenye elimu za ugavi na maprofesa wa biashara wote tumejumuika hapa ukumbini leo hii. Lengo ni moja tu, kuhakikisha sekta ya ununuzi na ugavi inanyanyua mguu mwingine. Tofauti na miaka iliyopita, safari hii ni ongezeko la watu na idadi ya wasomi wa sekta za ununuzi na ugavi nchini. Hii inatia moyo na kuona kuwa PSPTB tunafanya kazi yetu kikamilifu. Karibuni sana. Na hiyo ndiyo PSPTB.